Ya Wakenya kuweza kupata ajira na vile vile uhusiano wa kidiplomasia. Pale pale kwa ajira, kwanza tuanzie pale. Serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba population yake inapata ajira, ndio? Lakini hizi nafasi za ajira kwamba ni bora zitabuniwa kwa kutafutia Wakenya kazi katika mataifa ya nje, ama ni jukumu la serikali pia kuimarisha uchumi wa taifa, ikiwemo labda kufufua viwanda ili kwamba wananchi wakapate kazi hapa nchini?
Ni lazima tunatumia mbinu tofauti na hizo zote zina umuhimu. Kwa mfano, nilitoa mfano ile ya Economic Partnership Agreement kati ya Kenya na European Union, mataifa 27. Rais wa Kenya amefungua soko kwa Wakenya, kwa wafanyabiashara wa Kenya. Kama wewe ni manufacturer, niseme wewe ni manufacturer wa textile goods na unataka ufanye export ya textile goods, na sisi kama serikali hatukusaidii kufungua hiyo soko, nini itafanyika? Biashara yako haitakuwa, biashara zako, factory yako haitakuwa. Utaanza kulalamika, sina soko. Kwa hivyo badala ya kuajiri watu 100 unaajiri watu 50. Lakini soko yako ikipanuka, utaajiri 100, utaajiri 200, kwa sababu biashara zako zinanawiri. Kwa hivyo safari za rais wa Jamhuri ya Kenya, moja ni kuhakikisha kwamba soko za Kenya zinaimarika. Kule Marekani kuna ile AGOA ambayo ilikuwa inakuja karibu kufikia ukingoni. Anahakikisha kwamba mambo ya AGOA ili wakulima wetu ama manufacturers wetu wa apparels na textiles wana nafasi ya kupata exports. Lazima azungumze na serikali ya Marekani. Anafungua barabara. Yeye mwenyewe hata labda si mkulima wa pamba, ama yeye hata labda hana factory ya apparel, lakini anafungua barabara kwa sababu najua hiyo ni njia ambayo itasaidia wa Kenya. Okay? Kwa hivyo ikiwa angekuwa rais ambaye anakaa fudifudi ama analala kifudifudi ama anasema tu basi wacha mimi nikae starehe, sitaki kufanya diplomasia na sitaki kutafuta soko kwa manufaa ya Wakenya. Ni Wakenya hawa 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 wangekuwa wakilalamika kwamba huyu rais wetu haangazii mambo yetu ya kitaifa, hatembei nje, hatutafutii, hatufungulii mabarabara kule nje. Sasa tuna rais ambaye amejitolea kwenda katika manchi tofauti, mataifa tofauti tofauti, ili kuanza kuona kwamba Wakenya watapata nafuu vipi.
Lakini asante kwamba ni vizuri umesema nafasi za kazi zinafunguliwa, soko za biashara, kuimarisha uchumi. Bwana Waziri, with all due respect, lakini charity begins at home. Mtu atauliza kwa nini tusitengeze nyumbani kwanza, tufufue kampuni zetu, vijana wetu wapate kazi hapa kabla tuende nje.
But madam, where do you sell your products?
Katika masoko mbalimbali.
Yeah, where do you sell your products? You have to open up markets for your products. Export inaleta foreign exchange.